Welcome. Mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Hizi sehemu usimguse mwanamke, narudia tena, usimguse mwanamke hizi sehemu wakati mnachapana kuni. Number 1, kichwa cha kinembe. Najua utaanza kushangaa kichwa cha kinembe ni kipi? Unajua kinembe huwa kinakuwa kiko very sharp. Kuna wale ambao wametairiwa na kuna wale ambao hawajatairiwa. So ninazungumza kuhusu wale ambao hawajatairiwa. Kuna wale wenye vinembe vyao vinakaa ni kama kuni ndogo, kana kwa kakubwa, na kuna wale ambao ni tudogo, hata usipokuwa makini hautatuona. Alafu huwa kanakuwa kako sharp mbele, pale mbele kanakuwa kako pointed. Hiyo ndio mahali ninasema usikaguse. Kwa sababu nikakwambia hivyo, kuna wanaume ambao mikono yao iko very rough, unafikiria ni sandpaper. Na unajua hiyo place ndio mwanamke huwa anakuwa stimulated wakati unamchapa kuni. Ukiigusa vizuri anakuwa stimulated. Lakini kama hauko sure, usijaribu kupagusa, sababu hiyo itakuwa ni turn off. Utaona tu mwanamke all of a sudden amezima. Utaona tu amezima. Na kama unavyojua ama kama hujui, kuna wale wanawake ambao huwa wanafurahia wakiguswa hizo sehemu ama hiyo kinembe, na kuna wale ambao huwa hawataki, wanataka wenyewe wajiguse. So ni vizuri ukiweza kumtambua mwanamke wako, lakini hiyo ni sehemu ambayo usipaguse wakati unamchapa kuni unless amekuambia ama umemjua. Hivyo ndo vile anataka. Number 2, her feet, wayo, chini ya mguu wake. Hiyo ni sehemu ingine ambayo usiguse. Kwa nini nikakwambia hivyo? Ndio mwanamke aweze kufika kileleni huwa anahitaji joto pale kwa wayo wake, chini ya mguu wake. So wakati anahisi baridi pale chini ya miguu yake, hiyo itakuwa njia moja ya yeye kukosa kufika kileleni. We kama vile unavyojua, ukiguswa chini ya mguu pale kwa wayo, huwa kuna zile sensitive nerves zina react differently. Itategemea na huyu mtu, na most ya watu ukimgusa chini ya mguu ina react njia ingine tu, wewe unaelewa ukiguswa chini ya mguu vile huwa una behave. Sasa you can imagine wakati umemgusa mwanamke pale chini ya mguu wayo, mkiwa mnachapana kuni, na ndio saa hiyo ndio huyo anataka kumwaga na wewe unagusa hapo, basi hawezi mwaga. Sehemu ya tatu usiguse ni mkundu wake. Hey, hey, hey. Let's say out of 100 ni 1.2% watafurahia ukigusa mikundu yake, lakini hao wengine, hey, don't try, because if you try, hey, it's a turn off, na huyo mwanamke atakuchukia mbaya unless amekuambia hiyo ndio kitu anaenjoy, unless kulikuwa na communication earlier before mwanze kuchapana kuni, akakwambia mimi ninataka uingize kidole kwa mkundu. Bila hiyo don't try. Hiyo ni sehemu ambayo usiguse.
The same to mwanaume, usiguse mkundu ya mwanaume wakati mnachapana kuni. Alafu sehemu ya mwisho, her cervix. Her cervix. Unajua kuna wale wanaume wenye unaona dem anaenjoy game poa, anaenjoy poa game, saa zile umeingiza kuni anasikia raha, anasikia raha, alafu huu ume withdraw, unaingiza kidole, ay, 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 unaingiza kidole na kidole yako labda sasa ndio rough sandpaper, yeah? Maze, these things needs earlier communication. Inahitaji communication before anything. Before muingie kuchapana kuni, inafaa umtambue mwanamke wako iko vipi, iko vipi, kunaendaje. La sivyo, hizo ni sehemu ambazo usidhubutu kugusa ama kushika wakati mnachapana kuni. Ha? Si tuko pamoja? See you in my next video. And don't forget to share, like, comment. In case uko na swali, andika hapo chini kwa comment section. Tutakutana hapo kwa majibu, ama nitageuza comment yako kukua content yangu, au sio?